Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad. Kadhalika pia rehma na amani ziwaendee mitume wa Mwenyezi Mungu na manabii wake aliwatuma katika ulimwengu huu kuja kufundisha utaratibu wa namna gani mwanadamu anapaswa kuishi kwa kufuata maelekezo na misingi na sheria za Mola wake mtukufu. Ndugu zangu katika iman, imepita miaka zaidi ya 1400 sasa tangu mbora wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam azungumzie dalili kubwa 10 za kiyama. Tufahamu ya kuwa kiyama hakitoweza kutokea mpaka zile ishara zake ziweze kuonekana. Kwa kipindi ambacho tuko nacho, zile ishara ndogo ndogo za kiyama zote zimekwisha kutokea na kudhihiri tayari. Sidhani kama kuna ishara ambayo bado haijaonekana na kudhihiri katika kipindi ambacho tuko nacho. Zilizobakia ni zile kubwa 10 za kiyama, ndizo ambazo tunazisubiria. Zile kubwa 10 za kiyama. Kama ndugu zangu ni wafuatiliaji wazuri, bila shaka tumezungumza huko nyuma ya kwamba katika dalili kubwa 10 za kiyama zote zile, ukiondoa dalili ya kurejea kwa Masihi bin Maryam, zile 9 zote zimefichwa katika fitnatil Masihi Dajjal. Kwa hivyo ili ziweze kufahamika na ziweze kuelezewa kwa taawil, kwa ufafanuzi wa ndani yake, inabidi watu waweze kuelewa kumuelewa kwanza Dajjal. Ni mtihani mkubwa sana katika kipindi ambacho tuko nacho. Mashekhe wengi na maulama wakubwa wanaelezea tafsiri ya dalili kubwa 10 za kiyama, lakini hawaelezei ufafanuzi wa ndani wa dalili kubwa 10 za kiyama. Si kwamba sisi ni wabobezi wakubwa, hapana. Sisi ndugu zangu ni wadogo sana katika mambo hayo ya fani za elimu, sijui kadhalika. Sisi ni wadogo sana. Ifahamike ya kuwa atakayeweza kuzielewa fitna za Dajjal sio mwenye elimu kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika paji la uso la Dajjal pana neno kafir, pana neno kafiri. Atakayeweza kulisoma na kuliona lile neno ni muumini peke yake mwenye imani, haijalishi ana elimu au hana elimu. Kwa sababu muumini siku zote atakuwa anaona kwa nuru ya Allah tabaraka wa taala, na atakuwa anaona na kujua kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, haijalishi ni alim au ni hana elimu. Kipindi ambacho tuko nacho tuna wasomi wengi wakubwa wa fiqhi wakubwa sana. Ndugu zangu, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipatikani Azhar, wala haipatikani katika vyuo vya Kiislamu huko mijini huko manchi ya mbalimbali, haipatikani huko, wala haipatikani kwa kwenda kumbusu shekhe wako wala kumlamba miguu. Nuru ya Allah tabaraka wa taala inapatikana kwake yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe katoa nafasi kwamba ataitoa kwa yule ambaye atakuwa anasoma Suratu Kahfi kwa imani siku ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili kubwa 10 za kiyama ni dalili ya jua kuchomoza magharibi. Leo katika jamii ya Kiislamu kwa ujumla, Waislamu kwa ujumla wanasubiria siku jua lichomoze magharibi liende mashariki. Ndugu zangu, hatuwaone kwa wema kabisa tunaweza kusema ya kwamba kama wewe una msimamo huu, basi ujue kabisa msimamo wako wewe sio sahihi. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, msimamo wako sio sahihi. Awali ya hapo, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani ya kwamba maumbile aliyoyaumba yeye katika huu ulimwengu, alipoumba jua, maumbile aliyoumbia ni kwamba jua linatoka mashariki linaenda magharibi. Rejea katika Suratul Baqara aya nambari 258. Allah anasema, hukumuona yule aliyekuwa akihojiana na Ibrahim alayhi salam, yeye akisema mimi ninahuisha na kufisha. No, Ibrahimu alisema Mola wangu anahuisha na kufisha. Yeye yule mpagani akasema na mimi pia ninahuisha na ninafisha. Na Mwenyezi Mungu Ibrahimu akaendelea akasema Mola wangu mimi analitoa jua mashariki analipeleka magharibi, na wewe litoe magharibi kulipeleka mashariki kama kweli unaweza. Lakini yule bwana alishindwa kufanya hivyo. Tulipewa ishara, Allah hakuweka kile kisa pale kwa ajili ya kutustarehesha tu, kujua tu kwamba Nabii Ibrahim alikuwa akihojiana na nani. Zile aya za Qur'ani zilizoko mle hazijawekwa kwa ajili ya maonyesho, zimewekwa ili sisi tupate mazingatio. Allah hajaweka pale kama ni love story, ukisoma unasoma tu ujifurahisha, nimeisoma Qur'ani. La, zimewekwa pale kwa ajili ya sisi kupata mazingatio. Kila aya mle ina kazi yake, kila aya ina kazi yake mle. Haijawekwa tu kwa ajili ya kufurahisha mdomo wa mtu anapokuwa anasoma, haijawekwa kwa ajili hiyo. Tulikuwa tunapewa maana, tunafahamishwa ya kwamba utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile ya kuumba huu ulimwengu, ameweka utaratibu wa jua kutoka wapi? Mashariki kwenda magharibi, na hakuna kabisa uwezekano wa kubadilika katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Allah amekataa, amekataza hichi kitu katu katu. Rejea katika Suratul Rum, nafikiri ni rejea katika sura ya 30 katika Quran, aya nambari 30. Allah anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uelekeze uso wako sawa sawa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi hawajui. Naam, sadakta kabisa. Ndio maana hata leo duniani mimi na wewe haturuhusiwi kubadilisha mguu tukaweka mguu mwingine kwa mapenzi yetu, kama ambao wanafanya surgery saizi. Mtu anaona ana pua ya hivi, anataka abadilishe aweke pua ndefu. Mtu ana nywele hizi anaweka nywele zingine, hizi hazitaki. Allah amekataza na amemlaani mtu wa namna kama hii. Kwa hiyo tunafahamishwa ya kwamba jua haliwezi kubadilisha mwelekeo kutoka, badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, litoke magharibi kwenda mashariki. Kisa cha Nabii Ibrahim na yule Nimrod, baba wa upagani, kilitupa picha ya kwamba siku basi jua litakapobadilisha mwelekeo, badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi na likatoka magharibi kwenda mashariki, maana yake dunia itakuwa imepata Mungu mwingine ambaye ndiye ana uwezo au kabadilisha maumbile ya dunia yalivyo. Kitendo cha jua kubadilisha mwelekeo, maana yake system nzima ya dunia itachange, hata sayari pia zitabadilisha mzunguko, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo ndugu zangu, Quran imetubainishia. Ukisema hivi manake kama wewe utasimama na hadithi au tukisema kwamba kuna siku jua litabadilisha mwelekeo litoke magharibi kwenda mashariki, maana yake nini? Maana yake tutakuwa tunapingana na Qur'an. Hadithi itakuwa inapingana na Qur'an na tutaifanya Qur'ani ionekane inajichanganya, jambo ambalo sio sahihi. Qur'ani haijichanganyi. Ni kweli hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelezea kwamba ipo siku jua litabadilisha mwelekeo, badala ya kutoka magharibi, badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, litatoka magharibi kwenda mashariki. Hii hadithi ni kweli, ni sahihi. Lakini hii hadithi pia ni katika hadithi ambazo zinataka taawil kuweza kuzielezea. Ni katika hadithi zile mutashabihati ambazo zinataka taawil kwenye kuzielezea, ufafanuzi wa ndani, na hawezi kuelezea huu ufafanuzi wa ndani ila yule mtu ambaye ana nuru ya Allah tabaraka wa taala. Hawezi kuzielezea hizi. Kwa sababu gani? Leo hii hadithi imeelezewa kwa tafsiri, ndio maana imekuja katika jamii ya Kiislamu inasubiria hapa siku jua libadilishe mwelekeo, badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi litoke magharibi kwenda mashariki. Jambo ambalo kwa mimi nakwambia ndugu yetu, sisi watu wa iman tunakufahamisha kwamba kama wewe unasubiri hivyo, basi ndugu yangu huenda ukasubiria bila ya mafanikio. Hii hadithi iko bayana, lakini maana halisi ya sisi tunaotolea ufafanuzi hadithi hii kwa taawil, maana halisi ni kwamba tulikuwa tunafahamishwa ya kwamba mfumo, maana jua ni mfumo wa maisha ya watu. Bila ya jua basi kila kitu kimeharibika katika ulimwengu. Mfumo wa maisha ya watu katika hichi kipindi utabadilika. Badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, utatoka magharibi kwenda mashariki. Tufahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu kawatuma manabii wengi katika huu ulimwengu, lakini wengi sana walikuwa wakitokea upande wa mashariki. Na mfumo wa wanadamu kabla ya hapa leo tulipo ulikuwa unaongozwa kutokea mashariki kwenda magharibi. Utawala wa Mwenyezi Mungu ulikuwa uko pale Jaziratul Arab, Saudi Arabia ya leo. Utawala wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ukitokea mashariki kwenda magharibi.
Lakini tunafahamishwa ya kwamba katika hichi kipindi mfumo wa maisha ya wanadamu utachange, utabadilika. Badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, utakuwa ukitoka magharibi kwenda mashariki. Magharibi ndiko ambako kuna wapagani, yani huko ndo upagani ulipo huko. Kwa mfumo utakuwa unatokea kule unakuja huku. Na hili ndugu zangu halihitaji kuwa na PhD. Mfano mdogo kwenye maandishi ya Quran tunashuhudia unaanzia kulia kwenda kushoto. Lakini leo katika mfumo wa kisekula unaanza kuandika kutoka kushoto kwenda kulia. Vile vile katika jamii leo ilivyo, ukiangalia katika mfumo wa Qur'ani inavyoelekeza mfumo maisha, mwanamke hafai kuwa kiongozi. Mwanamke inabidi aongozwe na mwanamume. Ukirejea katika Suratul Nisa aya nambari 34, Allah anatuambia hichi kitu. Mwanamke inabidi aongozwe na mwanamume kwa sababu yeye katokana na ubavu wa mwanamume. Kwa hiyo inabidi aongozwe na mwanamume. Lakini kwa mfumo huu wa kisekula wa kimagharibi ambao leo tuko nao, mwanamke ana uwezo wa kuongoza, ana nguvu kubwa tu, ana uwezo na ana mamlaka ya kusimamia na kuongoza familia na watu kwa ujumla. Kwa sisi msimamo wetu ni kwamba dalili ya jua kuchomoza magharibi ilikuwa ikihusisha mfumo wa maisha ya wanadamu utabadilika, utakuwa umebadilika upande. Badala ya kutoka mashariki kwenda magharibi, utakuwa ukitoka magharibi kuja mashariki. Na hiyo tunashuhudia leo watu wameharibikiwa sana katika mavazi, kila kitu. Ukiangalia asili halisi ya watu kusuka manywele ya bandia, hii imetoka upande huo huo wa hawa wapagani wa kimagharibi. Vitu vingi sana vimechange. Na ndugu zangu, hatukatai kupingwa kwa wale ambao wanatupinga sisi, kwa sababu kapingwa. Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya haki kabisa, lakini alipingwa. Alikuja na Nabii Isa alaihi salam na maneno ya haki kabisa, lakini alipingwa. Walikuja manabii wengi sana na ujumbe wa haki, lakini walipingwa. Lakini tunapenda wafahamu wale ambao wanatupinga ya kwamba sisi hatupo hapa kwa ajili ya kuelezea tafsiri za aya na hadithi. Yani hatuko hapa kwa ajili ya kuelezea ufafanuzi, yani zile aya ambazo ni muhkamati au hadithi. Tupo hapa kwa ajili ya kuzielezea zile aya na hadithi ambazo ni mutashabihati, yani tunatumia taawil, ufafanuzi wa ndani kuweza kuzielezea hivi vitu. Wengi huenda ikawa ni vigumu sana kwa wao kuweza kutufahamu na kutuelewa katika ambao tunayazungumza, kwa sababu sisi tumebezi upande wa ndani kwenye kuelezea haya mambo. Ni mfano wa haya ambao tunazungumza ni sawa na kisa cha Nabii Musa na Khidri. Ukirejea katika Sura Kafi utapata hichi kisa. Khidri alikuwa ni mja ambaye Allah amemfahamisha mambo ya taawil, mambo ya ndani ambayo hayahitaji, yani mtu ambaye anaangalia kwa macho haya ya kuvukia barabara hatoweza kuelewa. Ndio maana tunashuhudia Nabii Musa alayhi salam alipata tabu sana kuweza kumuelewa kwenye matukio yake. Ameenda pale katoboa jahazi, ameenda pale kaua mtu. Hasa Nabii Musa alikuwa anapata tabu sana, hakuelewa kinachoendelea. Kwa sababu Nabii Khidri, mja huyu wa Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, alikuwa anatumia taawil kufanya mambo yake, mambo ambayo yalikuwa yamefichikana, hayaonekani haya mambo ila kwa mtu ambaye anaangalia kwa macho mawili, macho ya rohoni. Ndugu zangu, turejee katika Suratul Balad, sura ya 90 aya ya 8. Allah anasema, kwani hatukumpa mwanadamu macho mawili? Macho yaliyozungumzwa hapa ndugu zangu ni haya. Ya kwanza ni haya ambayo tunavukia barabara, lakini macho ya pili ambayo yamezungumzwa hapa ni macho ya ndani ya rohoni. Roho hii roho ambayo imewekwa katika hichi kifua chetu, hii roho hii ina macho, ina masikio, inaona, inasikia. Hii ndio iliyokuwa ikizungumzwa hapa. Kwa ndugu zangu katika imani, na saha zangu kwenu ndugu zangu, tujitahidini sana kuweza kusoma Suratul Kafi kwa imani na utulivu, na inshallah wakati mwingine nitakuja kuzungumzia kwa nini tusome Suratul Kafi, kwa nini tukisoma tutapata ulinzi, na kwa nini nitaelezea inshallah katika darasa zijazo. Hatuwalazimishi wale ambao hawatuelewi ili watuelewe, bali tunawafikishia wale ambao watakuwa wako tayari kujifunza na kuelewa waelewe. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote. Mwenyezi Mungu anafahamu zaidi juu yetu sote.